Ebana, taarifa zilizotufikia hivi punde sasa ni kuhusiana na Clouds Media Group kufungiwa kutangaza vipindi vyake kuanzia hivi sasa, na hata ukienda Clouds FM sahizi utakuta ni kimya, redio haina matangazo yoyote, na tunajua Clouds FM mida hii ya jioni utakutana na Gardner Jabashi, utakutana na Somehow ambao wanatangaza kwenye jahazi, na ni taarifa ambazo zimetufikia sasa kwamba Clouds FM kuna masharti au imeenda kinyume na TCRA, ko wameamua kuwafungia kwa siku 7, na inasikitisha, lakini ndio hivyo, wamekeuka maadili ya uchaguzi, ko hawana budi, kwa sababu ni vyombo vya habari, wanaanza na wakubwa kwanza na enzeni watafuata na wadogo. Kwa vyombo vya habari to take care, tuwe makini kwenye kuandaa habari, tuwe makini kwenye kufanya mambo yetu ya kazi. Tumeona redio kubwa kama Clouds imefungiwa vipindi kwa siku 7, sio jambo la kawaida, hili ni jambo kubwa kwa media kubwa ambayo inafanya kazi na watu wengi wameizoea. Ina uwezekano wa kupoteza mashabiki, ina uwezekano wa kupoteza vitu vingi, lakini na pesa, matangazo ya. Lakini so far kwa sababu ni funzo na media zingine zinatakiwa kujifunza kutoka kwa Clouds FM. Na Gardner Jabashi au mtangazaji kutoka Clouds FM amezungumza na kuomba msamaha, na TCRA imesema Clouds mpaka waombe msamaha ndipo watawasamehe watawaruhusu kuendelea kurusha vipindi vyao. Ni habari kutoka ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sikiliza maneno kutoka Clouds FM.
Fursa hii kuomba radhi wasikilizaji wake na umma wa Tanzania kutokana na kukiuka kanuni za maudhui ya uchaguzi ya mwaka 2020. Clouds FM Radio inaahidi kujikita kwenye weledi zaidi katika siku za usoni.